E bwana, mambo yanazidi kwenda, mambo yanazidi kwenda kila siku kunapokucha, kunapoamka, tunapoendelea kusaka maisha, kupambana na life, huku mambo mengine yanao yanazidi kwenda, kwa sababu hakuna jambo linalosimama, umeona. Oh, so this time now bwana, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na mambo kadha wa kadha ya wasanii na vituko vyao. So this time now bwana, kuna connection hapa, connections. Hii connection leo ni ya tofauti kidogo. Hii ni connection ya Harmonize na dada wa Diamond Platnumz, maarufu kwa jina la Esma Platnumz. Umeona? Bwana, hapa juzi kati tujajua ilikuwaje, lakini Mange Kimambi majira ya jana aliweza kutoa taarifa kuhusiana na connection hii. Ikumbuke kwamba Diamond na Harmonize hawana maelewano mazuri kwa sababu ya masuala ya kimaslahi, especially kwenye masuala ya muziki. But kuna jambo likawa linaendelea la sirisiri kati ya mahusiano kati ya Harmonize na dada yake na Diamond Platnumz, Esma. By the way, kulikuwa na ugomvi wa siri kwa siri kwa na ndugu wa familia baada ya Diamond Platnumz kumkataza sana Esma kuwa na mahusiano na Harmonize. So lakini kumbe hali halisi inavyoendelea ambayo imetolewa taarifa kamili kutoka kwa Mange Kimambi ni kwamba kila day, karibia kila siku Esma Platnumz anaenda kwa Harmonize kwa ajili ya yes kushare love. Umeona ni kwamba hao ni partners, so anytime Harmonize akamwitaka Esma au Esma akiwa na mahitaji Harmonize, manake wanakutana yes na kufanya mambo yao ya kikubwa. So ni kwamba Esma anatumika na Harmonize, so kwa wakati wowote na Harmonize anapokuwa anamhitaji Esma. Hili jambo alimfurahishi Diamond Platnumz, lakini atafanyaje? Kwa sababu Esma sio mtoto, Esma ni mkubwa, lakini hali halisi inaonekana Esma amemwelewa sana Harmonize, na ijulikana kwamba Harmonize by the way, yes, inaonekana kama Esma anakuwa ni kama mchepuko, kwa sababu mahusiano yao inawezekana yalikuwa hata wakati Kajala pia yupo. Kwa maana yake mahusiano yao ya kati ya Esma na Harmonize yalikuwa bado ni ya chini chini, ni kama mchepuko ambao unaendelea. So it's okay, ndio life inavyokwenda. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali subscribe sasa.